Hivyo dakika 20 20 zimekuwa zenye kupita awamu ya kwanza, tunarudi katika awamu ya pili. Kwa hivyo mwalimu wa awamu ya pili dakika 10.
Mwalimu ambaye mimi nimemsikiliza kwa makini tangu aanze mpaka amalize, sijaona andiko hata moja ametoa ambalo limesema Yesu hakufa. Sijaona. Mimi kile nimeona ni maandiko ametoa ya kulalamika. Kwa mfano, kuna andiko ambalo amelitoa likasema utakufa siku utakayokufa. Kwa hivyo akajenga hoja akasema bado, maana andiko linasema utakufa, kwa hivyo bado. Sasa mimi naomba nivunje hiyo hoja kwa andiko. Msomaji, nipe 39:30 Qur'ani, alafu utakapokuja Yusufu ama Abubakari uje uniambie tena huyu naye amekufa ama bado.
Niko
Hebu soma andiko hiyo
39:30 inasema, akasema Mola wangu,
Qur'ani. Hey. 39:30
oh samahani, 39:30 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Inasema hivi,
Aha.
inasema kwa yakini wewe
Ndio. Kwa yakini wewe
utakufa, utakufa.
utafanyaje? Sasa mimi naomba mniambie huyu naye ambaye ni Muhammad anaambiwa utakufa, tayari amekufa ama bado? Kama jambo likisema uta bado halijatimia, ina maana Muhammad pia yeye yuko hai. Sasa muje mtuambie Muhammad yuko hai ama amekufa kama andiko lilivyosema. Hiyo nafikiri mtu aliye na akili zake jawabu analo mfukoni. Kitu kingine ambacho nimegundua, Waislamu Qur'ani hawajui. Maana andiko ambalo limetumika leo ni andiko linaonyesha ya kwamba Qur'ani yenyewe labda tuwafundishe. Qur'ani 4:157. Hiyo andiko haisemi Yesu hakufa.
Inasema,
Andiko hilo halisemi hivyo. Andiko linasema kuna watu wanasema tulimuua, wanaambiwa hamukumuua, si ati haukufa. Hakuna andiko kama hiyo. Na kama kuna andiko kwa Qur'ani Yesu hakufa, litolewe leo kunyeshe mvua ya makunguru. Hakuna. Hata unakula kalamu toa wapi? Soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
hali, unaona, hao ndio hawakumuua, si ati ya kwamba hakufa. Sasa yule ambaye alimuua Yesu ni nani na ni nani alikuwa muue? Nipe Qurani 3:55 na mngojea Yusufu na 6:60, maana yeye anasema ni kulala. Hata Yesu alilala alafu akanyanyuliwa mbinguni akiwa amelala. Hiyo ni uongo, hata hakuna mwanachuoni hata mmoja anakubali kitu kama hiyo. Soma hiyo.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu, mimi nitakufisha.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Hapo Allah mwenyewe anasema mimi ndio nitakufisha, sio Wayahudi watakufisha, mimi ndio nitakufisha. Hebu nipe hiyo 6:60 Qurani.
6:60
Hili neno kufisha lina maana mbili, linaweza kuwa kulala au kufa. Sasa ninataka leo nijue hii aya 3:55 kufisha kwenyewe ni kulala ama ni kufa? Soma andiko hiyo.
Inasema hivi katika 6:60 kitabu ni cha Qur'ani, inasema naye ndiye anayekufisheni,
Ndio. Naye yeye ndiye anayekufisheni.
anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Kumbe kulala pia kunaitwa kufisha, sawa?
Ndiyo
Na kufa bado inaitwa kufisha. Sasa kwa maana kulala kunaitwa kufisha na kufa kunaitwa kufisha. Hii kufisha ya Qur'ani 3:55 ni kufisha ya kulala ama ni kufisha ya kufa? Nichukulie Qur'ani iko hapo ya green, unipe hiyo hiyo aya 3:56. Wanachuoni wanasemaje? Ndugu yake Mtume Muhammad Anasema ni kulala ama ni kufa. Leo tujue kati ya walimu wa Nakuru na wanachuoni wa Kiislamu nani wanasema ukweli. Changamka na andiko hiyo haraka haraka.
Inasema katika 3:56 inasema hivi, mutawafika linavyotumika hapa,
Ndio. Hey. Ndio. Mtawafika. Lani hiyo mtawafika inayotumika kwa hiyo aya,
neno mutawafika neno hili halina maana nyingine
ndio neno hilo halina maana nyingine.
isipokuwa maana yake, maana ya kuchukua roho,
Kufanyaje? Kumbe hiyo mtawafika, hiyo kufisha iko hapo, si ya kulala, ni ya kuchukua nini?
ya kuchukua roho au kufa.
Yaani kufanyaje? Yao kufa. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa Qur'ani aliuawa na Allah. Allah ndiye alimuua Yesu, si Mayahudi. Kwa hivyo Allah alimuua Yesu. Mwalimu wangu, nipe katika ukurasa wa pili, ni hakika ama ndio
Niko inasema kuwa Nabii Isa amekufa
kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa
ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Basi hiyo kufa kwa Yesu, ukiona mtu anakataa si Muislamu. Funika hiyo Qur'ani. Tunauliza Biblia. Biblia unakubali Yesu kafa? Maana leo tunazungumzia kifo cha Yesu, alikufa na kufufuka. Huyu ambaye ametoka hapa Abubakari amesema Yesu hakufufuka, akatoa andiko gani? 15:15 wa Korintho wa kwanza, akasoma nusu. Hiyo inaitwa ujanja wa wahadhiri hao wa Kiislamu. Sasa kama wewe unawasikiliza hivyo utapotea tu bure, maana wanasoma andiko nusu. Soma maliza sasa.
Inasema hivi, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa kuwa tumemshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. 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 Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Maana kama wafu hawafufuliwi,
kama wafu hawafufuliwi,
Kristo naye hakufufuka,
kumbe hiyo andiko inasema kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufanyaje?
hakufufuka.
Anisomee hapo hapo hiyo 15, soma 20.
Inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Lakini sasa Abubakar amesoma hapo, amesoma 15 tena akakata nusu, si ndio?
Hakusoma. Ndiyo
Sasa tutasemaje huyu mtu si muongo? Kama angekuwa anafundisha ukweli angesoma mpaka hapo kwamba Kristo kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka, lakini sasa Kristo amefufuka. Kwani amefufuka alikuwa amefanyaje? Si alikuwa amekufa? Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Luka 23:52.
niko
Hebu soma hiyo.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Huyo mtu alienda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Kumbe mwili wa Yesu ulifungwa nini?
sanda ya kitani,
Hivyo Waislamu wanafungaga sanda mtu wako hai.
mtu aliyekufa, sanda ya kitani, amekufa
Na Yesu alifungwa nini? Kumbe alikuwa amefanyaje? Mtu akifungwa sanda hupelekwa wapi?
kaburini.
Sasa wacha tuone kama alipelekwa kaburini. Teremka chini.
Wakauweka katika kaburi, kaburini, kaburini.
Kumbe mwili wa Yesu ukawekwa wapi? Ukawekwa wapi? Kwa hivyo Yesu alikufa na akawekwa kaburini. Alifufuka ama hakufufuka? Naomba unisaidie kitabu cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 5.
Inasema hivi katika 28:5 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
usiogope nyinyi,
msiogope nyinyi.
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Aliye maliza.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kama kumbe maandiko yanasema Yesu alikufa na akafanyaje?
Na akafufuka.
Lakini hawa Waislamu wa Nakuru wanasema hakufanyaje?
Hakufufuka.
Sasa tuamini nyinyi Waislamu wa Nakuru ama maandiko? Maandiko yanakubali Yesu kafa na kafufuka, nyinyi mnadai hakufa. Mimi naomba andiko moja lipatikane leo. Walimu wa Kiislamu watoe andiko leo, Yesu hakufa, si hawakumuua. Hata kuna wengine walikufa na wali. Hebu nipe hiyo Qur'ani 8:17 hiyo Qur'ani. Manabii wengine waliuawa, akina Yohana Mbatizaji wanawaita Yahya, na watu wakadai wamewaua, lakini wanajibiwa nabii waje? Sema hiyo.
Ninasema hamukuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Hamukuwaua nyinyi. Unaona, walidai.
Wamewaua wao, lakini wanaambiwa sio nyinyi mliua, Mungu ndiye aliyeua. Maana yule ambaye ana uwezo wa kuua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu alikufa, Wayahudi hawakumuua, yule alimuua ni Allah kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hivyo Yesu kafa kwa mujibu wa maandiko. Naomba mwalimu atakaye kuja atoe andiko Yesu hakufa.
Haya, ujumbe umefika kwa walengwa. Kwa hivyo naomba dakika zingine 10 kwa mwalimu wa Kiislamu aweze kuja kujitetea ndani ya dakika 10 ili naye pia tumsikilize. Karibu Yusuf, jitetee hapa hapa.
Bwana mwenyekiti, nilikukataza nikakwambia kujitetea ni mambo ya kotini. Statement police station. Habari kwa watu wa Inooro, hapa ni maandiko. Sasa unaleta mambo ya kujitetea na sioni jaji hapa na wakili, ushindwe katika jina langu. Naingia katika muda wangu, najua shabonyeza huyu. Hawezi, mimi siwezi ashiwa hata sekundi, anajua yale maneno naongea hapa yanaguza mpaka katika nyoyo. Kwanza sijasikia Ndacha mahala ametoa andiko linalosema Allah alimuua Yesu. Hayo ni maneno yake pa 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 bila maandiko, kwa sababu Qur'ani inasema nini? 345. Mimi sijasikia Allah akamuua Yesu, sijasikia hiyo.
345.
Wewe umesikia hiyo andiko?
Sijasikia hata moja.
Hiyo labda hiyo ameandika. Unajua Ndacha huandika hizi vitabu, kama hamjamjua ni msanii. Teremka chini.
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Nafsi yoyote isipokuwa wapi Allah alitoa amri Yesu afe, ikipatikaniwa naenda kanisani. Maana nafsi haitoki isipokuwa kwa amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Akaenda ile 157 anasema hawa hawakumuua lakini Allah alimuua. Twende tafsiri ya Kashif ukurasa wa 13 hapo katika kipengele cha kwanza anasemaje? Mwanazuoni mkubwa sana hapo, anategemeka ama anategemewa na madhehebu makubwa makubwa ya Kiislamu. Inasema nini?
Wala hawakumuua
Wala hawakumuua kwa yakini,
kwa yakini, bali Mwenyezi Mungu alimuinua kwake
bali hapo moja hapo juu
juu kabisa. Inasema na hawakumuua,
ndio hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu.
Anasema hao kila nani? Teremka chini.
Inasema lakini alifananishwa.
Ndio Kumbe hao ni Mayahudi.
Mayahudi
Kwani wewe unafikiria kina nani walikuwa wanamkamata Yesu? Mayahudi
waling'ang'ana, walipong'ang'ania kumuua Bwana Masihi Isa,
walipong'ang'ania kumuua Bwana Masihi Isa,
Mwenyezi Mungu alimfananisha
Mwenyezi Mungu, sikiliza, hiyo ni mpya. Mwenyezi Mungu alimfananisha,
mmoja wa wenye makosa
amekuja kuangalia, hiyo ni mpya, hajawahi. Aliwafananishia mmoja wenye makosa
anayestahiki kuuliwa.
anayestahili kuuliwa.
Inasemekana kuwa mkosaji huyo alikuwa ni Yuda ambaye aliongoza shambulio dhidi ya Bwana Masihi.
Mkosaji huyo alikuwa ni Yuda Kumbe Qur'ani inatueleza kabisa yule aliyesulubiwa ni Yuda Iskariote. Sikiliza maneno.
Mayahudi wakamkamata,
Mayahudi wakamkamata Yuda, wakamwadhibu Yuda na kumsulubu Yuda,
wakamwadhibu na kumsulubu kwa kufikiri kuwa ni Bwana Masihi.
wakifikiria kwamba ni Yesu. Ndio Qur'ani inasema walifananishiwa mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Yesu.
Baada ya kumsulubu akawa hamuoni mwenzao Yuda,
Baada ya kusulubu ikawa tulisulubishana, lakini yuko wapi Yuda?
wakadua na kusema, Ikiwa aliyesulubiwa ni Masihi,
Wakaduaa na kusema Ikiwa aliyesulubiwa ni Yesu,
basi yuko wapi mwenzetu?
basi yuko wapi mwenzetu? Maana maandiko yanasema nini? Mathayo 24:36. Sikiliza vitu
Mathayo 24,
36. Lazima aje hiyo kitabu hajawahi ona. Hapa tuna kila siku nitakuwa nakuletea vitu vipya. Teremka chini.
Mathayo 26 ngapi mwalimu?
24:36 Mathayo.
24:36.
Biblia inasema nini? Yesu anasema nini?
Inasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile,
Nataka ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu,
ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu.
maana atajuta, heri asingelizaliwa. Hilo ndilo andiko ambalo Yesu alikusudia Yudas Iskariote. Ndiye anasema ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu, maana hebu 24 hiyo 26.
24:26 Inasema basi wakiwaambia yuko jangwani.
Ndio. Haina matatizo, nikija tena nitakuwa nimelitoa tayari. Hiyo inakuwa kompyuta era, sisi ni wanadamu. Lakini andiko linasema ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu, maana atajuta, heri asingelizaliwa. Maana Yesu ana, yani huyo ndiye atabeba mahala pa Yesu na Yudas Iskarioti, ndio ujue kwamba ndiye kasulubiwa. Walipoenda kule na wanajeshi, tuangalie kama alimtambua Yesu ama hakumtambua. Twende katika kitabu cha Yohana 18:2. Mambo mapya hayo.
Yohana 18:2.
Ndio.
18 mstari wake wa pili.
Harakisha, maana kuna andiko moja lazima tumweke sawa, ati la Mathayo, ati Yesu alikufa akawekwa kaburini alafu akafufuka. Hii ni movie. Yaani huyu anatuletea movie na Stalin ashakufa. Na movie inaendelea. Na Stalin hakuna, alishakufa.
Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti
Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti Bwana Yesu
alipajua mahala pale,
alipajua pahala pale,
kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
ndio akisha
Basi Yuda kupokea kikosi cha askari
anaangalia hiyo kitabu, niko nazo volume 30 hizo za Qur'ani. Teremka chini,
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa
ndio akaenda huko na taa na mianga na silaha,
na mienga na silaha. Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea
ndio Yuda amekuja na wanajeshi batalioni mzima pale, na taa na miega na mapanga na marungu. Yesu akijua yatakayotokea.
akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Yesu ametokea sasa. Yuda yuko hapo, wanajeshi. Yesu anauliza, no mulera, ni nani mnatafuta? Yaani hata hawajui huyu ni Yesu. Na Yuda yuko mwanafunzi wake, hata hajui huyu ni Yesu. Anauliza, ni nani mnayemtafuta?
Wao wakamjibu,
Yo, usikie ni movie. Wao wakamjibu,
ni Yesu Mnazareti.
tunamtafuta Yesu Mnazareti. No, tunaenda Yesu wa Nazareti. Ni muonete hadu. Sema chini.
Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia, katalenie Stalin huyo komando.
ni mimi.
Najua watu wanasema komando, komando, Yesu ndiye komando, anaweza komando.
Yesu. Yesu.
Komando akimbiaji. Stalin atakimbiaje movie? Na hii ni movie ndani ya Biblia. Yesu akajitokeza akasema ni mimi.
Yuda naye
Ananikumbusha zile picha za kina Hongshang. Teremka chini.
na Chumchumpeng. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao,
Naye Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
na basi alipowaambia ni mimi,
Basi sasa sikiliza, ndio ujue ni movie kabisa. Basi Yesu alipowaambia ni mimi, wote nyuma.
walirudi nyuma wakaanguka chini.
Pap. Ni movie hiyo, ni sinema. Hiyo sio sinema ndani ya Biblia. Alipowaambia action movie.
Action movie
Alafu huyu akazidisha. Sinema haikuishia hapo, akaua Stalin. Hebu tuone Stalin alipokufa, movie iliendelea ama haikuendelea? Akasoma Mathayo 28:5 anza 1.
28:5.
Ananiinulia vidole viwili, ameshindi huyu. Teremka Chini.
Amechila.
Ndio.
28.
28:1.
Hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha kupambazuka,
siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia
siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, ndio, ndio alikuwa, ndio. Unaona hapa tunaambiwa waliokwenda kaburini ni wanawake wawili, na walipoenda pale kaburini walikuta jiwe limeondolewa, alafu naye yule malaika aliyeondoa jiwe amelikalia hapo nje. Sawa?
kabisa.
Hebu tuangalie hii movie vizuri, tumuulize Yohana, vipi na ulionaje ile movie 21 Yohana? Sikiliza vitu.
21 Yohana.
Ndio.
Baada ya hayo
Baada ya hayo,
Yesu alijidhihirisha tena.
ndio uko 21.
21. Hata siku ya kwanza ya juma,
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado,
hapa alienda peke yake. Ile inasema walikuwa wawili. Yaani kila msimulizi wa movie unajua lazima aweke mbwembwe zake. Huyu aliona wawili, huyu aliona mmoja. Teremka chini,
akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
akaona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Basi akaenda mbio,
Kumbe hakuona nini?
hakuona mtu wala malaika,
Hakuona malaika amekaa chini, alitoka akaenda.
mbio.
Marko ndiye aliona miujiza zaidi. Twende Marko 16:1.
Inategemea movie uliona aje.
Kila mtu akisimulia movie anasimulia kivyake. Kuna DJ Afro na kuna nani? Anaitwa Smith. Kila mmoja ana msimulizi zake. Teremka chini.
Marko 16:1.
Ndio.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene, Maria mama Yakobo, Salome
Ndio. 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 Huyu aliona wanawake watatu kwa movie yake. Teremka chini.
alinunua manukato apate kwenda kumpaka.
Ndio.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini.
Ndio.
Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Wakakuta. Ndio. Ndio.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa,
Waliona jiwe liko kando tu. Teremka chini.
nao lilikuwa kubwa mno.
Ndio.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume.
Wakaingia kaburini. Kumbe huyu hii akina walipoenda watatu waliona malaika wapi?
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ndani ya kaburi
Ndani ya nini? Na ile ya kwanza walimuona nje ya kaburi amekalia nini?
amekalia jiwe.
Tutaamini gani? Hii movie imetushinda. Salamu aleikum.
Complicated.
Complicated sana.
Haya, tunashukuru kwa pande zote mbili. Kwa hivyo tunaingia wakati wa ulize ujibiwe, na alipomfuatilia mwalimu wa Kiislamu kuna kitabu amesoma pale, kitabu nzuri tu, amesema kinaaminiwa na madhehebu ya Kiislamu makubwa, kumbe kuna mengine madogo. Haya, sasa ni wakati wa ulize ujibiwe, na tunaanza na upande wa Waislamu. Nyinyi ndio mnauliza kuuliza dakika 3, kujibiwa dakika 5. Karibu, jenga hoja yako ndani ya dakika 3, kisha majibu yatajibiwa dakika 5. Hapa kuna Muislamu wa nje, kuna Muislamu wa nje anataka kuuliza swali kabla hajabisha walimu.
Hata huyo ni wa nje, iko sawa tu, sio huku Nakuru.
Oh.
Mimi mwenyewe mgeni nimetoka kaunti ya Nyeri. Vipi? Kwanza nashukuru sana hii kifo cha Yesu, kudai Yesu kafa, huwa kwetu sisi tunaona ni sinema, kwa sababu mara wanatuonesha Yesu amesulubiwa hivi, ama hujaona hiyo? Kuna ingine wanatuonesha amesulubiwa hivi. Sasa ni gani tutaamini, ya hii ama hivi? Yaani hii sinema yenyewe haieleweki, ni zile complicated sana, sijui ni ya kisayansi ama ni ya kinini. Unajua imani za wanasayansi ndizo hazielewekaki, maana sijui tulikuwa ndugu tukaja tukibadilika badilika. Yaani hii ya kifo cha Yesu inakaa hivyo hivyo, ama mbona iko zaidi, iko na mambo ya kivyake, haieleweki.
Iko na mambo ya kivyake, haieleweki.
Umeona mara wanawake wawili, mara mwanamke mmoja, mara watatu, Mara malaika amevingirisha jiwe, amekaa akiwa peke yake.
Mara malaika
Na kuna ingine ya Luka hukusoma, kwa sababu tuko na dakika 3 kabla tuulize swali. Hebu twende Luka 24. 24 ngapi? 1.
24:1.
Ndio.
Moja, mwalimu akiingia ni pa pa pa.
Hapa atajaza mate hapa. Teremka chini.
Inasema hata siku ya kwanza ya juma
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma kulipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Ndio. Angalia hii movie inaendelea. Wakakuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika
Ikawa walipokuwa katika huzuni, lile matubunye karagoro, walipokuwa katika kufadhaika kwa ajili ya neno hilo.
kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao,
Yaani Luka anasema ndani kulikuwa na watu wangapi?
wawili,
Marko tulisikia aliona kijana ndani.
moya
Mathayo na yeye aliona mmoja wapi?
nje amekalia jiwe
Hii habari hii ndio mimi ukataa. Siamini kwamba kuna wakili Mkristo atakayeamini hiyo kifo cha Yesu, ama jaji Mkristo anaweza amini kifo cha Yesu. Hakuna mwanasheria anaweza amini kitu kama hiyo, haieleweki. Sasa hapa tena kuna vijana, watu wawili wapi?
ndani.
Alafu wanawake walikuwa wangapi? Ndio ujue hii sinema ni hatari na haieleweki. Soma 10 ndio tumalize. Anashindwa, sijauliza swali, swali langu ni la mdomo tu. Teremka chini.
Inasema nao ni Maria Magdalene,
Ndio. Na wale waliokuwa pale ni Maria Magdalene, Yohana na nini?
Yohana, Maria mama Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
Hapo walikuwa wanawake batalioni mzima. Huyu hata angeweza kujua ni wangapi. Swali, wapi Allah alitoa amri Yesu afe?
Haya, vizuri sana. Naomba nimpishe mwalimu dakika 5 aweze kushughulikia swali hilo.
Haya, kwanza nashukuru tena sana. Kwanza mwalimu ameuliza swali, je, wapi Allah kamuua Yesu ama sivyo? Ndiyo swali yake.
Ndio. Wapi Allah katoa amri Yesu afe?
Wapi Allah katoa amri Yesu afanyaje?
Afe.
Wacha tumfundishe, tumpe elimu ya bure kwanza. Wapi Allah katoa amri Yesu afe? Tusafiri katika Qur'ani kwanza. Tuanzie hapo 3:55.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika
Naam. Inni mutawaffika
wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa min alladhina kafaru ila yaumil qiyama.
wa rafiuka ilayya. Naam. Safi. Maliza. Ndio. Tusome taratibu.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu, mimi nitakufisha, nitakufisha, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu, kwangu, na nitakutakasa na hao waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Wewe Yesu, mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje? Maliza. Nitakunyanyua. Endelea. Safi. Na tena nitawaweka sisi wa Kristo juu juu ya hao Waislamu mpaka siku ya Kiyama.
Waislamu takbir.
Sasa wacha tuulize maana ya mtawafika, kwa sababu anauliza wapi Allah katoa amri. Haya, tusafiri katika kitabu cha hiyo nini Ibn Kathir.
Ibn Kathir
Kibarua mzito.
inasema inni mutawafika ayi mumituka, nini nitakuua.
Naam. Inni mutawafika au mumituka. Aha. Safiri.
Waqala Muhammad ibn Ishaqa amatahu Allahu thalathati ayami,
Mungu alimuua siku ngapi?
siku tatu.
Safiri.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamufufua.
Baadaye akafanyaje?
Thumma rafa'ahu ilayhi, kisha amen.
Haleluya. Hawa hawasomi Qur'ani, wanakuja hapa kufanya mazoezi kwa viwanja vya vita. Na kwanza hawa Haueleweki.
Hali yao ni hatari.
Madarasa wajenda, yani wanakuja hapa ati wanajua Qur'ani, hatari sana.
Hatari.
Wakuja upita hapo kwa nini kwa Ibn Kathir kwanza. Mungu alimuua siku ngapi?
Siku tatu akamfufua, akamunyanyua kwake.
Baadaye sasa akakuja akasema, amekuja hapa akasema ya kwamba Abubakar ndiye amesema eti kauli ya Allah ama mapenzi ya Mungu ilikuwa kumnusuru masihi yake, yani kumuokoa Yesu. Lakini kwa kweli hapo hakuuawa wakati huo. Kwa sababu gani? Yohana 7 yake ya 30.
7:30 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi katika 7:30 kitabu ni cha Yohana, niko hapo, inasema hivi: basi wakatafuta kumkamata,
7:30. Safiri. Walitafuta kumkamata lakini
lakini hakuna mtu aliyenyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
kwa sababu gani? Saa yake. Kwa hivyo saa ilikuwa hijaja bado, lakini wakati saa ilitimia, je, Yohana 19:18.
19:18 inasema hivi katika 19:18, wakamsulubisha huko
Inasemaje? Yohana Injili. Walimsulubisha huku.
na wengine wawili pamoja naye, umoja huku na umoja huku, na Yesu
Mmoja huku na mmoja huku. Na Yesu,
katikati.
Yesu katikati. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, muda umeisha. Asante.
Haya, Kristo aliye anaweza taka kuuliza swali Waislamu, kando na walimu, unaye kule nje? Haya, walimu karibu, dakika 3, swali.
Naam. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, na maanisha rafiki zangu wa mkono wa kushoto, yani Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihati. Alladhi kana qabla al-makan wa huwa yakunu qabla al-makhluq. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu. Alladhi amatahu thalathata ayami thumma ba'athahu thumma rafa'ahu ilayhi. Huwa sayyiduna Yesua kalimatu haqqu ibn Allah. Amma ba'd, amma ba'd, thumma amma ba'd. Kwanza, jambo la kwanza namshukuru Mungu ambaye alimuua Bwana wetu Yesu siku tatu, kisha akamfufua, kisha akamnyanyua kwake. Na huyu ndiyo neno la kweli ambaye katika yeye mema yote na ukamilifu wa Mungu unapatikana. Ama baada ya hayo, nimesikia hapa walimu wa Kiislamu wanapokuja hapa, hakuna kitabu chochote duniani kinachokataa Yesu hakufa, lakini kunayo kitabu ambayo inasema hawatamuua. Maana watu wote wanakufa, si kwamba wanauawa. Anaweza kufa kwa ajali ama kwa ugonjwa, lakini amekufa. Na mada ya leo, je, Yesu kafa? Na ndiyo swali yangu ninakuja uliza, kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, kunayo andiko inayosema Yesu hautakufa. Nisikilize vizuri, kuanzia Suratul Fatiha si hawatamuua. Maana mwalimu wa Kiislamu anaweza kuja hapa atoe 457 ya kwamba hawatakuua. Siulizi hivyo, hautakufa. Maana kwa mujibu ya Qur'ani Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Sasa ninauliza, je, hiyo nafsi ya Yesu kuna mahali Allah alisema wewe Yesu hautakufa? Si hawatakuua, si hawatakuua, hautakufa. Nataka mwalimu ambaye atakuja jibu akuje anipe hiyo andiko, Yesu hautakufa, si hawatakuua.
Haya, swali limeeleweka.
Kwa hivyo Yusufu, karibu.
Nashukuru sana kwa himdi za kufuru nyingi tu zimeletwa hapa. Kwanza, kitu cha kwanza, aliyetoka hapa, yule aliyetoka mwanzo amesema, unaona wale hata madarasa hawajaingia. Sasa mimi nashindwa ni madarasa gani kasoma yeye inayomuonesha atoke kwa Uislamu aende kwa Ukristo? Madarasa ipi kasoma huyu? Ila na ni madarasa ipi ilikuonesha ulisoma NDACHA akienda Tanzania, unaenda msikitini kusilimu, unachangiwa pesa. Na tena kanzu ya Uislamu tumesema urudishe. Kwa hiyo ulipa kanzu huyu. Yaani huyu hao unaona hapa. Huyu video ambayo itafuata hapo nyuma yake mtaiona akisema kulingana na swali aliyouliza, zile tactics ambazo wanazitumia katika kanisa ya Wasabato baada ya kupewa pesa na kuabiriwa nyumba. Inakuja hapo nyuma ya video.
Na baadaye kuna ahadi nyingi ambazo walizonipea. Ahadi ya kwanza ni kama kukuahidi kwamba katika maisha yako utaishi maisha mazuri. Katika maisha yako tutakufungulia njia za kuenda soma nje. Na hiyo wakati nikakubaliana nao na nikawa Mkristo. Na wakati nilipokuwa Mkristo nilitumika nao katika njia ya kutafuta mapito ya kupiga Uislamu vita. Kama sana tunapozungumzia msalaba, kuna neno maana watu wengi ama wahadhiri wengi inatakiwa turudi katika lugha ya Kiarabu, na katika hiyo Kiarabu inabidi tupinde ulimi ili tupate maana. Kama katika Suratu Nisai aya yake ya 157 Allah anasema wa qaulihim inna qatalna almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, na kwa ajili ya kusema kwao. Huyu ni Allah ndiye ananukua maneno ambao Wayahudi walikuwa wanasema. Lakini mimi ninapotumia aya hii ninaikujia direct kusema kuwa Muhammad ndiye anakuja ambia watu kwamba atawaua kama jinsi alivyoua Yesu. Lakini ni ukweli ya kwamba ni ulimi ndio unapindisha, maana watu wengi watashangilia na hawajui kitu gani uliopindua. Na sio tu hiyo, kuna aya nyingi na tafsiri nyingi ambazo tunatumia. Kama kuna vitabu katika Uislamu, kuna hivyo vitabu ambavyo viliandikwa na wanachuoni wasiokuwa na sifa. Maana kuna vitabu vingine ambavyo havikubaliwi katika ulimwengu wa Kiislamu, kama vile ulimwengu wa majini, ukisoma ukurasa wake wa 20 ambao wanasema shetani akaslimu na kuwa Muislamu. Hii ni neno ambao tunatumia ili tuoneshe watu ni shetani ndiye aliyeslimu.
Inakuja hapo nyuma ya video. Kumbuka editor.
Haya,
Hao watu wa kulipwa tu. Kwanza katoa andiko kwamba akatoa Ibn Kathir tafsiri ya mutawafika, akasema maana yake nitakuficha. Alafu akasema atakayemuua Yesu ni Allah, lakini hatukuona Allah amembeba Yesu akampeleka msalabani. Kifo cha Allah unakufaka kifo cha
cha kawaida
kawaida, lakini huyu kapelekwa juu ya msalaba, kapigiliwa misumari. Allah ndiye alimpigilia juu ya msalaba. Hii ni movie, ni sinema. Unajaribu kujustify kitu ambacho hakuna. Tena kufa alimuua siku ngapi?
ya kitatu
Kweli kufa maana yake nini? Twende katika Suratul Abasa walaila suratul Ama walaila libasa wala hala maasha.
ama
Anacheka, ashaelewa.
hapo inasema
Ndio.
wanaulizana habari gani?
Anataka ile.
Walaila libasa. Ngoja kidogo tu.
Iko mwanzo mwanzo tu wa hizo haya.
Shafika ustadhi.
Naam.
Hapa tuko sawa kabisa, usiwe na wasiwasi.
Sawa, soma, muda unapoteza.
Inasema aya yenyewe ndio bado kidogo tu mwalimu, ngoja tu kidogo.
Naam. Harakisha, time hakuna.
Yeah. Ngoja mwalimu.
Aya, wewe wakati unatafuta twende Luka 12:31, maana utaishi hapo na ni haya iko mwanzo tu.
Mwalimu, unajua mpaka usome uipate wenyewe.
Naam.
Luka ngapi?
Luka ni 12:31 ama 32.
12:31.
Ndio.
12:31.
Ndio.
Nimepata.
Aha.
Inasema ya 9, na tukaufanya usingizi wenu kama kufa.
Ni aya ngapi? Ndio. Aha. Mwenyezi Mungu akafanya usingizi ni kama kufa. So kama siku tatu, kalala siku ngapi?
3.
Tena chini.
Na tukaufanya usiku kama nguo mnalofunikwa.
Aha. Kumbe usingizi ni kama kufa, na ndio unakuta.
Na tukafanya usiku, tukafanya mchana kama kufufuka,
Aha. Aha. Kumbe kulala ni kama nini?
kama kufa.
Na ndio hii mimi nitakufisha. Maana tafsiri yake inatoa ipi? 670, 660. Nilisikia NDACHA akisema, najua nakuja na 660. Kwa nini imefutwa ndani ya Qur'ani nisikuje nayo? Ndio hiyo. Hiyo hapo.
660.
Teremka chini. Ananiangalia na huzuni kali, mimi nipeleka kanisani.
Naye ndiye anayekufisheni,
Naye pia naye aliyekufisheni,
anayekutieni usingizi wakati wa usiku,
anayekutieni usingizi wakati wa nini? Kumbe Yesu kafichwa, yani katiwa nini?
Usingizi.
Lakini yake ikawa amelala siku ngapi?
3
Kisha akanyanyuliwa kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
12 hiyo 32 Luka.
12:32.
Ndio. 32.
12:32.
Na ule jamaa arudishe kanzu. Sisi hatukuambia mnasilimu mkitoka, mnasilimu mkitoka. Iwacha kuniambia una kanzu 20. Mimi niko na boksi nzima ya kanzu ambayo hujawahi ona. Wewe hata wakati ulislimishwa hujawahi valishwa kanzu kama hiyo. Moja inauzwa 8,000.